Bwana ukanene katika kinywa changu, watumishi wako wanapotoka mahali hapa Yesu, kila mmoja amenena neno, wacha lisiwe ni bure, bali likakae ndani yetu, likamee mizizi, tukapate kuenenda nayo hata katika ndoa yetu, mfalme wa falme. Ndoa zetu ziwe tofauti na ndoa za watu wa madunia, mfalme wa falme. Watu wakasome kitu kupitia ndoa zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Atumsifu Yesu. Mafundisho tumepata mazuri sana. Kwa majina naitwa Judith Ongoro, mimi ni mama wa watoto na wajukuu. Leo ni ibada ya wanandoa wanaotutazama katika mitandao Facebook, Twitter, TikTok, kila mahali. Tuna mafundisho ya wanandoa siku ya leo. Tega masikio yako tu upate yako ambayo itakusimamisha katika ndoa yako, uchukue, itakusimamisha. Tumsifu Yesu. Twende katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 14. Kuepusha tamaa za dunia. Maana hiyo tamaa ndio inatuletea shida katika ndoa zetu. Ukiwa katika ndoa
Kitabu ni Petro wa kwanza 2
11.
mstari wa 11. Inasema, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri,
Wapenzi, na wasii kama wapitaji na wasafiri,
ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
epukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Roho.
Wacha tu hapo. Tunaona tamaa. Tamaa. Anatusi, yani tuepushane na tamaa zipinganazo na roho, za mwili zipinganazo na roho. Tamaa ukiwa katika ndoa. Unapata mtu yuko katika ndoa lakini anapingana na tamaa, tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni vipi? Anapoona jirani yake amenunuliwa kitu, huenda pengine mume wake ameingia siku hiyo na TV kubwa, na wewe yako ni kale kadogo. Sasa tamaa inakuingia wewe, unaanza kupeleka mume wako mbio, unamwambia mimi pia nataka TV kubwa kama ya fulani. Si unaona fulani amenunuliwa TV kubwa, kwani sisi ndio tutakuwa na TV hii ndogo mpaka lini? Tamaa ya mwili katika ndoa. Sasa wewe unaanza kupeleka mume wako mbio. Tukiwa katika ndoa tusiwe kupelekana na tamaa, tusiwe na tamaa ya mwili ambayo inapingana na roho, maana hiyo ni tamaa ya mwili. Wewe unapoona mwenzako amefanyiwa hivyo, wewe pia unataka ufanyiwe jinsi alivyofanyiwa wewe. Unapoona mwenzako amenunuliwa nguo ama pengine amenunuliwa dera kama dera mbili hivi, unaanza kupeleka mume wako mbio, unamwambia sasa, mimi tangu ninunulie dera mwezi ule uliopita, saa hii miezi mingapi hujanunulia dera? Wenzangu kila mwezi wananunuliwa, wananunuliwa, lakini mimi niko tu ni kama ambaye sina mume. Tusiwe hivyo. Muangalie jinsi alivyonenda, usiwe na tamaa za dunia hii, maana hizo ziko na kwa wakati wake. Ngoja kwa wakati wake, ikiwa iko utapata. Kama hana, wewe usizifananishe na tamaa za dunia hii. Usianze kuchukua ya mtu unapoona, unaanza kuleta zako kwako. Sasa unaanza kuweka nao mume wako chini. Mimi nataka kitu fulani, watoto wa fulani, si unaona vile wako kila miezi miwili wanabadilishiwa nguo, watoto wamejaa na nguo, kwa nini wangu wako hivyo? Usifananishe hiyo, hiyo ni yake, wewe angalia yako. Ukiwa katika ndoa hiyo, sana sana inaangusha ndoa za watu. Wamama wengi wanapenda sana kulinganisha mume wake na mume wa fulani, watoto wake na watoto wa fulani. Anakaa anamwambia mume wangu, kwa nini wewe huwezi kuwa kama babake fulani? Unaona babake fulani, kama vile hii sikukuu imefika pita holiday nyingi sana, wengi walikuwa na vita, wanasema si unaona fulani watoto washanunuliwa nguo, mke ashashonewa nguo, maleso ashanunuliwa, mimi hakuna kitu. Yaani wewe unapeleka mume wako mbio, unataka kujifananisha na wale wa dunia. Na sisi tunaambiwa tusijifananishe na tamaa za dunia hizi pinganazo na roho. Hizo ni za dunia hii, tuachane naye. Wanapokimbiliana na hizo tamaa hizo, sisi tusiwe hapo. Unapoona amejinunulia hivyo, mwambie ni nzuri sana, lakini wewe unajua hizo hata Mungu analeta kwa wakati wake, si ndio? Tusiwe hivyo.
Tuwawachie wa dunia wakiwa wanang'ang'ania za dunia, sisi tubaki tukimwambia Yesu, tunajua utaleta kwa wakati wake. Maana unapata mama sasa anaanza kupeleka mume wake mbio, anamwambia sasa, wewe ni kazi gani unafanya tangu nioe mpaka sasa? Angalia jinsi nilivyokuwa niko kwetu, hata nilikuwa ninavaa vizuri, hata nilikuwa ninakaa tu smart sana, lakini tangu nioe sasa ndio shida imezidi zaidi. Hata nguo siwezi kubadilisha nguo, hata watoto wangu huwezi kuwanunulia nguo, kwa kuwa umeona wajirani wako ananunuliwa nguo na wa mke mwenzako pia ananunuliwa. Sasa unataka mume wako umpeleke mbio. Tusiwe hivyo. Hii mahubiri na hubiria wanaotutazama, maana hiyo inafanyika sana. Unaanza kupeleka mume wako mbio kwa kuwa umeona kwa fulani kuna kitu fulani, umeona mume wake ameingia na TV kubwa, wewe kwako uko na kadogo, unaanza kumwambia sasa sisi tutaona hii TV ndogo mpaka lini? Hebu nunua TV kubwa kwa kuwa fulani amenunua. Tusiwe hivyo, tusiwe kupeleka waume zetu mbio. Ridhika na kile chako, ridhika na mume wako kwa mapato yake anayopata. Tusiingilie hizo, maana sisi tuliokoka hizo ni tamaa za dunia hizi pinganazo na roho. Tunapoona wanaenda mbio hizo hivyo, sisi tunaenda na mbio na kusoma maandiko. Tunamwambia Yesu zidi kutuinua zaidi, lakini kuvaa tunavaa, kukula tunakula, ni kwa neema ya Yesu. Maana anasema unapomtambua yeye vyote ni vyake. Kwa hivyo sisi tumebarikiwa, tusiwe na tamaa hiyo. Tuendelee mstari wa 12.
Mstari wa 12 unasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya,
ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya,
wayatazamapo matendo yenu mazuri,
watazamapo matendo yenu mazuri,
wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Yaani sisi tuwe na mwenendo mzuri kwa wale wa dunia. Wanapokutazama wakuone wewe uko na mwenendo mzuri. Yaani wewe ukimbizani nao. Wanapokimbizana na za dunia, wewe unakimbilia dunia, wewe unakimbilia Biblia. Wewe wasikuone unakimbizana nao, ili wakutazame mwenendo mzuri, wavutwe kwa mwenendo wako. Maana wewe ukimbizani na hayo. Unasema mimi niliwacha yote nikafuata Yesu, ninajua yote hayo Yesu atanipa. Kwa hivyo zote mavazi, chakula, zote ni mali ya Yesu Kristo. Ninajua nitavaa na nitakula. Na unapoachia Yesu hivyo, ukimbizani na wale watu, wale wanakaa wakikuangalia, wanasema hakika huyu ameokoka. Unaona hata saa hii yeye wakati hii wa sikukuu basi watu wanakaranga, lakini yeye huku yuko ndani tu na watoto, hata anapika mboga lakini haangalii hiyo mboga. Yeye anaendelea na kuimba sifa zake, anaendelea na kuimba saburi. Unavuta watu wale mataifa kwa mwenendo wako wakapate kutambua Yesu. Pigia Yesu makofi. Sisi tusifananishwe na tamaa za dunia hii, hizo tuachie mataifa, maana mataifa ndio wanakimbizana nazo. Sisi tulivyokuwa tunajua tumeokoka, tukaacha yote tukafuata Yesu. Tuangalie Yesu, tuangalie Yesu, tuache mambo ya kukimbizana na dunia hii. Maana unapoanza kukimbizana na hii tamaa ya dunia hii, unapeleka mume wako mbio, unapeleka yule mwanaume mbio. Mwanaume hana hata nafasi ya kupumzika. Anapotoka hata pengine hana kazi, akikuja nyumbani basi anawaza tu, nitamwambiaje mke wangu leo sina kazi. Mume akiingia hivi, wewe unaanza, babake fulani nipe pesa, nipe pesa, hutaki kujua. Badala mume akiingia uanze kumsalimia, mpokee yule mume mzuri sana, msalimie babake fulani, umeshindaje kazini, usikie na kujibu vipi, na pia ujue kumsoma. Jua kumsoma, leo ameingia yuko Yuko vipi? Mwangalie jinsi alivyoingia. Jua kusoma mwenzako, ukajua leo ameingia akiwa mudi zake ziko vipi, yuko na raha ama yuko vipi. Unapata mama wengine tu anapoingia ashamfuata tayari, anamwambia leo hatuna mboga. Yaani wewe unapeleka mwanaume mbio kwa kuwa tamaa za dunia hii, unashindana na wa dunia. Wewe unataka vile jirani yako anapika, mume wako pia kununua upike hivyo. Vile jirani anavaa, wewe pia unataka uvae kama jirani. Vile watoto wa jirani wanavyokaa, wewe pia unataka wako wakae hivyo hivyo. Tuache hiyo. Tusipeleke waume zetu mbio. Maana mwanaume ni umbavu wako na mumekuwa mwili mmoja. Munasaidiana mahali pale. Ukimhurumia, ukiwa unajua huyu hakika anatafuta, anapoingia we msome mudi wake, mwambie karibu mume wangu, na umeshindaje kazini? Sasa anza kumbembeleza, ukimpa chai akunywe, kinywaji chochote ambayo ulikuwa umemtayarishia. Yaani yule mwanaume anakaa ana amani mahali pale. Lakini wewe kila saa wewe unataka kununuliwa, nataka leso, ninataka nguo, yaani unashindana, unashindana, unashindana na mataifa. Mataifa wanakimbilia vya dunia, na we pia nao unakimbilia hizo hizo. Unapeleka mume wako mbio, mpaka mume hata akiwa kazini, hata akiwa anatembea barabarani, anatembea akiwa anawaza hata anaweza kugongwa hata na gari. Hata anapotoka asubuhi, hayo mavazi vile amevaa, kola ya shati imesimama, zipi haikufungwa, maana ana mawazo chungu nzima. Tusiwe hivyo. Tusipeleke wanaume zetu mbio, tuwabebe hivyo. Muvumilie, muvumilie hivyo hivyo. Mikono hata hizi vidole havitoshani. Kuna ile kubwa, kuna ile refu, kuna ile fupi, yani zimepishana, zimepishana. Kumaanisha kuna wale wamewekwa kwa kiwango cha juu cha mapato yao. Sasa wewe usianze kushindana, unataka mume wako akuwe kama fulani. Usilinganishe mume wako na wajirani. Mume pia usianze kulinganisha mke wako na mke wa fulani. Unamwambia wewe mke, sasa anapopika chakula unamwambia sasa hii chakula gani umepika? Kwa kuwa wewe ulikula chakula ya hotelini kule, ile chakula imekarangwa vizuri. Sasa unapokuja mama anapokosea kidogo, unaanza wewe na utajua upishi lini wewe. Sasa hii ni upishi gani? Musiwe hivyo. Tuvumiliane katika ndoa. Tuvumiliane na tubebane kwa udhaifu wetu. Tunavumiliana, mama anavumilia mume wake, mume anavumilia mke wake. Maana mlipokuwa mnaoana mahali pale mlikuwa mnapendana sana, mlikuwa mkiitana majina mazuri mazuri, na hiyo majina yazidi kuendelea, na tubebane katika udhaifu. Kwa kila udhaifu beba mwenzako na udhaifu wake. Maana mnapokaa ushamsoma mwenzako. Kama mimi na mchungaji, nishamjua mchungaji akiwa amekasirika, ninamsoma, ninamjua mudi zake, najua huyu hayuko sawa na ninambeba. Sitamwendea na kelele, maana nishamsoma. Nikijua yuko hivi, ninajua huyu leo hayuko sawa, na ninajua vile nitamrekebi, nitampeleka mpaka tarudi sawa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo soma mwenzako mudi zake, hata kama ni mke, yeye pia ananijua. Akiniona pengine siko hivyo, atanifuata polepole, ananiuliza mamake, kwani kuna shida gani? Maana naona siko hivyo, lakini ananibeba kwa udhaifu wangu. Maana saa zingine pengine ameniambia nifanye kitu kingine, pengine nimfanyie, na huenda pengine nimesahau. Kusema kweli mimi huwa nasahau, hata yeye anajua. Hiyo si urongo, tumishi anajua. Saa zingine anaweza niambia ninaenda kanisani, nikirudi jioni nipate umenifanyia kitu fulani. Ni kweli. Sasa anapokuja jioni pengine nimesahau mimi, na huwa ananibeba kwa hiyo udhaifu wangu. Sasa anapokuja ananiambia ile kitu iko wapi? Namwambia nimesahau. Haya. Na anajua mimi nasahau. Sasa ananibeba kwa ile udhaifu wangu. Tumsifu Yesu. Anipigi na ile udhaifu.
Maana wengine wanapojua mke wake ana udhaifu fulani, sasa ndiye anampiga nao kila wakati. Anipigi na hiyo udhaifu, ashajua mke wangu ana udhaifu wa kusahau. Sasa ananivumilia kwa hivyo. Ananiambia tu, wewe, mbona huwa nikikwambia unasahau? Basi yatakana niwe nikikwambia fanya saa hiyo hiyo. Namwambia nitakuwa nafanya hivyo na ninajirekebisha. Kwa hivyo tubebane kwa udhaifu wetu. Wewe mume, beba mke wako kwa udhaifu wake mkiwa mnapendana. Mke pia abebe mume wake kwa udhaifu wake, tukivumiliana. Maana amekuwa mama wa watoto wako na wewe umekuwa baba wa watoto wake. Pigia Yesu makofi. Tuvumiliane tukibebana udhaifu. Usianze kupiga mwenzako kwa udhaifu wake. Unapomwona pengine yeye pengine yani ana mambo tu pengine wewe hupendi, lakini yeye anapenda kufanya. Wewe zidi kumwombea tu, ukimbeba kwa hiyo udhaifu wake. Maana kila mwanadamu ana udhaifu wake. Hakuna yule aliyekamilika, ama wote sote tumekamilika? Tunakamilishwa na Mungu. Kwa hivyo kila mmoja na udhaifu wake. Tubebane katika hiyo udhaifu. Usipige mwenzako kwa ile udhaifu wake. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi. Anipigagi kwa hiyo udhaifu wangu, ananibeba kwa hiyo udhaifu na ananivumilia. Maana shajua huyu ni mke wangu, ni mama watoto wangu. Japo kuwa na udhaifu wake wa kusahau, lakini nambeba jinsi alivyo, hanipigi nayo na ananivumilia. Tumsifu Yesu. Tuvumilie wake zetu, tuvumilie waume zetu, tubebane kwa udhaifu wake. Unapojua na udhaifu fulani, unapojua pengine akija yeye ni wa kelele kelele, wewe mbebe kwa hiyo udhaifu, mvumilie. Maana amekuwa baba wa watoto wako na amekuwa mama wa watoto wako. Tuvumiliane katika udhaifu, tubebane katika udhaifu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Twende katika kitabu kingine, Waefeso 6:6.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 6 mstari wa 6. Wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipende.
Warumi. Sorry. Warumi. Warumi 6:6.
Kitabu ni Warumi mlango wa 6 mstari wa 6. Mkijua neno hili
Mkijua neno hili
ya kuwa utu wetu wa kale
ya kuwa utu wetu wa kale
ulisulubishwa pamoja naye,
ulisulubishwa pamoja naye,
ili mwili wa dhambi
ili mwili wa dhambi ubatilike,
ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
tusitumikie dhambi tena. Tukijua neno hili, utu wetu wa kale, yani tunapojua, yani utu wetu wa kale ulifufuliwa pamoja naye, tusitumikie dhambi tena.
Ulisulubishwa.
Ulisulubishwa pamoja naye. Yani tunajua utu wetu, yani imeenda, ulisulubishwa na Yesu. Sasa si usitumikie dhambi tena, tuachane na dhambi tena. Dhambi ni ile kupiga mwenzako kwa udhaifu wake, hiyo ni dhambi. Dhambi ni ile ya kuwa umeona mwenzako amenunuliwa kitu, wewe pia tamaa unaanza kuingilia, unataka kama hiyo. Hiyo ni dhambi. Tuachane na hiyo, maana yote tuliacha sasa, tulisulubishwa naye. Kwa hivyo zote tuachane nayo sasa. Tujue sasa tukabebane katika udhaifu wetu, tukapendane katika upendo wale ambaye Yesu Kristo alituachia. Maana tunapooana tumekuwa mwili mmoja. Mwili wangu akiwa ni mmoja, siwezi kupenda aumie. Kwa hivyo nitambeba jinsi alivyo. Mkono wangu ukiwa umeumia, nitakata kweli? Siwezi kukata. Sasa ndiyo hivyo, mjue mko mwili mmoja. Mwenzako anapomkosa mbebe kwa udhaifu wake, mubebe na ile udhaifu wake ukimvumilia. Katika ndoa tuwe na kuvumiliana. Tumsifu Yesu.
Amen.
Twende mstari wa 7.
Mstari wa 7. Kwa kuwa yeye alikufa,
Kwa kuwa yeye alikufa,
amehesabiwa haki mbali na dhambi.
amehesabiwa haki mbali na dhambi. Yeye alikufa, Amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Mbali na
Yaani ulikufa dhambi, uliokolewa wewe. Ulikufa, yani yale tabia mbaya, tabia yale ulikuwa nayo yalikufa. Ukatolewa huko, sasa ukahesabiwa haki. Kwa hivyo wewe sasa usipatikane kwa dhambi tena. Dhambi tena si nafasi yako tena, maana umeokoka. Sasa patikana kwa haki ya Yesu Kristo. Tenda ambaye anakupendeza Yesu. Na tukiwa katika ndoa zetu ni tuvumiliane. Mwenzako unapoona ameenda njia ambayo itakupendeza wewe, usianze kukasirika ukinuna. Mwambie tu babake fulani, hivi ulinikosea, na mnaombeana msamaha, mnaanza mwendo tena upya. Maana hujui sana wakati wa Yesu Kristo kuja. Ukiwa umekasirikia mwenzako, useme siku hiyo mnalala, mwingine ameangalia huku mwingine huko, na siku hiyo ndio Yesu anashuka. Utaenda wapi wewe? Tumsifu Yesu. Utaenda wapi? Kwa hivyo tusiwe na kukasirikiana katika ndoa. Unapata mama mmoja saa zingine, mama sasa amekasirikia mke wake, ikifika usiku anageuka, anaangalia huku, hataki hata mzee amguse. Wewe siku hiyo wewe ikifika Yesu anashuka kuchukua watu, utakuwa wapi wewe? Na wale ambao hawajaokoka, unapofanya hivyo unaangalia ukuta wewe unapolala usiku, mume anapokugusa wewe hutaki, jua unatoa yule mwanaume nje. Mwanaume ataanza kuenda nje polepole, na hivyo ndio unamfukuza. Wewe unatamaa, unataka kufananishwa na watu tu, unataka vile jirani amefanyiwa na we pia mume wako akufanyie hivyo, na hana uwezo wa kutosha. Jua mume atakuacha wewe. Unamfukuza polepole, unaanza kumtoa karibu na wewe, anaanza kutoka polepole. Hata anapoenda kazini akirudi anaingia video, anakaa hapo, anakaa hapo, anasema sitaki kuingia kwa nyumba mapema, maana nikiingia mapema yule mama anaanza. Sasa we unaanza kumfukuza yule mwanaume pole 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 pole, video pole pole kwa uji, pole pole kwa mama wa uji na viazi, paka ndio hivyo kabisa. Atapata yule ambaye anampa raha na amani. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo tusiwe hivyo, tusitake kufananisha mume wako na wa mwingine. Usitake kile ambacho mwingine amefanyiwa wewe pia ufanyiwe hivyo hivyo. Kiwango hakivitoshani. Beba mwenzako jinsi alivyo. Ukiomba Mungu, Mungu pia fungua mume wangu pia apate. Wewe kama haulali njaa, shukuru Mungu. Mwambie Mungu ni asante, silali njaa. Maana hata kuna wengine wanalala njaa. Lakini wewe Yesu amekupa mume anaenda mbio, anakuletea chakula, ulali njaa na watoto, na bado nataka kumpeleka mbio. Wewe mama utapoteza mume wako. Pigia Yesu makofi. Tukiwa na uume zetu na tukiwa na wake zetu, tujue tumekuwa mwili mmoja, tuvumiliane, tubebane katika upendo na tuwe na nia moja mahali pale. Uwe mwaminifu kwa mume wako, mwanaume pia uwe mwaminifu kwa mke wako. Maana hiyo pia usiwe kama hauko mwaminifu kwa mume, pia utafanya mwanaume anakutoa rohoni polepole. Unaposema mimi natoka naenda kanisani, nenda kanisani kweli. Unaposema mimi naenda sokoni, nenda sokoni. Ambapo inajulikana hata mwingine akija kumwambia nimeona mke wako mahali fulani, anajua ameniaga, ameniambia naenda mahali fulani. Lakini unapata wamama wengine wanamwambia mume wake, mimi leo nitaenda town, lakini huko town hatafika, ataingia kichochoroni chochoroni, alafu anarudi. Tuwe waaminifu katika ndoa zetu. Mbarikiwe sana kwa hayo, sina mengi.